Kungua. Mungu amekuwa mwema katika mikutano hii na ametupatia neno nyayo za matumaini, na kila siku ameleta matumaini juu ya matumaini, na kama tulivyokuwa na somo la jana jioni, tumaini linalozidi matumaini yote ni tumaini la kuja kwa Yesu mara ya pili. Na kwa nini hajaja? Kwa nini hajaonekana mpaka sasa? Ametuachia nyayo zisizokungua. Wewe na mimi ametuita tuwe na nyayo zisizokungua. Na ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Isaya hasa sura ya 6. Hii ni njozi ya wito kwa Nabii Isaya ya kwenda pasipo kukungua. Yeye aliitwa mwishoni mwa mtawala wa Yuda, anafahamika kwa jina la Uzia. Lakini kwa bahati mbaya, katika mwanzo tu wa wito alioitwa, Mfalme Uzia akafariki dunia. Kisa kinaanzia pale, ujumbe na njozi inaanzia pale anaposema katika mwaka aliokufa Mfalme Uzia, nalimuona Bwana, na alikuwa ameketi na katika kiti chake cha enzi na kilichoinuliwa juu sana, na pindo la vazi lake limejaza hekalu. Lakini kitu alichokiona, akaona maserafi kila mmoja ana bawa sita. Kwa mawili anatumia kuruka, kwa mawili anatumia kufunika miguu yao, na kwa mawili anatumika kufunika uso zake. Na hawa maserafi wakaitana wakamsifu Bwana, na namna wanavyomsifu Bwana ni wanatoa ujumbe maalum sana kwa Isaya anapoona sifa yao, ibada yao, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, na dunia yote imejawa na utukufu wake. Na alipokuwa Isaya anaona, akaona ule utukufu pale, na Isaya akalia akasema, ole wangu maskini mimi, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninaketi kati ya watu wenye midomo michafu. Kile kilikuwa kilio cha kuomba kusamehewa, kuomba kutakaswa. Unajuaje ilikuwa ni ombi? Ni kwa sababu baada ya kile kilio, mmoja wa wale masarafi alitumwa akachukua kaa katika koleo kutoka kwenye madhabahu, na ile itakuwa madhabahu ya kufukiza uvumba, kwa sababu madhabahu ya kufukiza uvumba ndio inayohusika katika swala zima la maombi na utakasaji. Kwa hiyo akaja na lile koleo na kaa lenye moto, na kwa kweli lugha ya Kiebrania inasema mkaa unaowaka moto, lively coal, yani ukigusa unaoteketea. Kwa hiyo alipokuja na lile kaa akagusa kwenye midomo yake, akamwambia, tazama, uovu wako na dhambi zako zimeondolewa, zimefunikwa. Ndiposa lile fungu ambalo mtumishi wa Bwana mchungaji na katibu wa jimbo la Kaskazini, jimbo kuu la Kaskazini, alilotusomea hapa mchungaji Magulilo Mwakaronge kwenye mstari wa 8, ndipo Biblia inasema nikasikia sauti ikisema. Hapa ni Isaya sasa, sikia sauti ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema. Ndivyo Biblia inavyosema. Isaya akasema, ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Kwa nini inakuwa hivi? Wakati Isaya anaogopa serikali za dunia wakati ule, za mashariki ile ya kati, kwa sababu ni Uzia aliyekuwa mfalme pekee aliyekuwa anahimili kishindo cha Waashuru. Alikuwa Uzia. Wakalidayo walikuwa wanajisalimisha kwake kipindi kile. Nenda Misri ilikuwa inatikiswa na hawa Waashuru hawa Assyrians. Na wakati huo alikuwepo tena anaitwa Senakeribu, alikuwepo kipindi kile, lakini aliyekuwepo wakati wa Isaya alikuwa anaitwa Tiglath-Pileser wa pili. Huyu alikuwa tishio katika siasa za mashariki ya kati wakati ule. Na hivyo Uzia alionekana kuhimili kwa sababu alikuwa anamtafuta Bwana. Na hivyo alipoona amekufa mfalme Uzia, hofu kwa Isaya ilikuwa kubwa sana juu ya hatima ya taifa la Yuda, taifa la watu wa Bwana. Na hivyo akaona matumaini yake yanatoweka. Lakini si ndio Isaya aliyeona hali mbaya, hali tete ya jamii ya Israeli. Unakumbuka aliwaambia dhambi zenu japokuwa nyekundu zitakuwa safi. Anawaita, anawaambia imekuwaje? Maana wakuu walipata rushwa, manabii walikuwa wanatoa kwa ajili ya hongo, yani kama ilivyokuwa wakati Wa jamii ile ndivyo viongozi wa dini wakati ule, na baadhi yao, sio wote, lakini baadhi yao, lakini na viongozi wa kijamii katika taifa la Israeli, katika utawala wa kaskazini na wa kusini, walivyokuwa wameacha neema ya Bwana. Kwa hiyo kijamii uadilifu ulikuwa umeshuka. Ndio maana Isaya anasema kwenye sura ile ya 5, wanaoita mchana ni usiku, wanaita usiku ni mchana, wanaita uchungu ni utamu, na wanaita utamu ni uchungu. Yaani ndivyo walivyogeuza mambo. Lakini ni watu wa taifa la Israeli, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini, Yuda pamoja na yale makabila 10 ya utawala wa kaskazini. Hali ilikuwa sio nzuri kimaadili, na lakini ndivyo ilivyokuwa katika hali ya kisiasa. Na Isaya alikuwa na miaka michache tu, bado alikuwa ni kijana, lakini ndio tu ameitwa. Inaonekana Isaya ameitwa kwenye miaka ya 740 na kitu, na sasa kwenye mwaka 1739 ndiposa unaona anakufa mfalme Uzia. Kwa hiyo Uzia anapokufa kwenye 739 hivi, Isaya ana miaka michache sana tangu ameitwa kwa kazi ya ile aliaminiwa na Bwana. Na sasa akiangalia kisiasa hali ni tete, akiangalia katika jamii anayoishi hali ni mbaya, akiangalia juu ya viongozi wenye dhamana hali ni mbaya, matumaini yake ashuka chini zaidi. Na hicho ndicho kilichofanya Mungu adhihirishe uwepo wake, ya kwamba Isaya, bado mimi natawala dunia, bado Mungu anatawala dunia. Badala ya kuangalia mataifa yale yanayozunguka Israeli, badala ya kuangalia ile kinachotokea ndani ya jamii ya Israeli, badala ya kuangalia viongozi wenye dhamana wanachokifanya, Mungu alichoona kitakachomsaidia Isaya ni kuonekana kwake yeye mwenyewe. Na ni watu wachache ndani ya Biblia waliwahi kupata nafasi ya kuona ikulu ya mbinguni wakamwona Mungu. Na hii ndiyo ufumbuzi wa mambo yote tunayopitia katika changamoto za kisiasa na uozo wa maadili. Mungu anatamani macho yetu tumuone yeye, na tukimuona yeye, sikiliza kinachoendelea. Yeye ameketi na pindo la vazi lake limejaza hekalu na utukufu wake umejaza dunia. Usije ukafikiri Mungu hayupo. Biblia inaeleza ya kwamba ndani ya kipindi hicho cha shida ya kisiasa na maadili yaliyoshuka, lakini utukufu wake umejaa dunia. Inahitaji kusikiliza neno la Bwana. Baadhi ya watu wanapoona mambo kadha wa kadha, wanaona huku na kule, wanaona siasa za dunia, wanaona hali ya uadilifu ndani ya wakazi wa dunia, ama pengine katika maisha ya viongozi katika jamii, wanapoona yanashuka wanasema Mungu hayupo. Hapana, fungua akili yako uone huyu mzee wa siku ameketi na dunia yote imejawa na utukufu wake. Hicho ndicho anachohitaji, na tukimwona yeye, kile anachoonekana kwake Isaya ilikuwa ni namna alivyo mtakatifu. Ni kama anamwambia Isaya, baki kuwa mtakatifu kwa sababu Mungu wako na bado ni mtakatifu, bado ni mtakatifu. Hii ndiyo siri kubwa. Usije nisije nikaiga maasi ya dunia hii, kana kwamba kwa kuwa wote wanakunywa pombe basi tunywe pombe, kwa kuwa wote wanavuta sigara basi tuvute sigara, kwa kuwa karibu nao waona ni mafisadi, kwa hiyo niwe fisadi. Karibu nao waona kama wanaishi maisha ya zinaa, kwa hiyo wote tuende na mambo ya zinaa. Bado Mungu wako na Mungu wangu ni mtakatifu. Ujumbe wake ni huu, baki kuwa mtakatifu kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Baada ya kuona ile sura, akaona ile taswira, akaona utakatifu wa Bwana, hapa ndipo akafanya mlinganisho. Wa kwanza akagundua yeye ana shida mbele za Bwana, lakini la pili, watu wanaoishi nao, taifa la Israeli, wana shida. Ndio akasema, ole wangu maskini, maana mimi na midomo michafu na ninaketi katika watu walio na midomo michafu. Lakini Mungu anasema, neno la Mungu linasema, na macho yangu yamemuona Bwana. Aliposema hivyo, alipomuona Bwana, akaona hali alionayo, akaona hali ya wanadamu wenzake. Na hiki ndicho ambacho ndio siri pekee ya kutojilinganisha na wenzetu na tukabaki kupongezana. Badala yake tukimwona yeye, tutaona alivyo mtakatifu na tutasema kama Isaya, ole wangu maskini, maana mimi nina midomo michafu na ninakaa na wanadamu wenzangu ambao pia wana midomo michafu. Kila anayefikia hatua hiyo awe na hakika bado kuna kaa lenye moto ambalo malaika serafi atatumwa kututakasa. Maisha ya toba, maisha ya maungamo yana uhakika wa kutakaswa na kusamehewa. Baada ya hatua hiyo, Sauti ikasikika, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hii lugha ni ajabu, inanirudisha kule mwanzo, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, ile Mwanzo 1 mstari ule wa 26 alisema na tumfanye. Alizungumza na anga, alizungumza na maji, alizungumza na nchi kavu na vinatokea. Lakini kwenye uumbaji wa mwanadamu alijizungumzia mwenyewe, alijisemea mwenyewe. Alikuwa anatoa kauli kuhusu yeye mwenyewe, akiambia nchi na itoe, inatoa, bahari itoe na vinakuwemo, anajaza anga, inaweka mianga. Lakini kwenye uumbaji wako na wa kwangu alisema na tumfanye mtu. Kwa hiyo alikuwa ana address yeye mwenyewe, speaking to himself for himself. Hicho ndicho alikuwa anaeleza kwenye uumbaji. Lakini pia kwenye Isaya sura ya 6 mstari wa 8 hasemi na yeyote yule, ila anaruhusu Isaya asikie. Yani ameruhusu mawingu, mwangwi wa sauti uende mpaka kwa Isaya. Bado yuko ndani ya ule network ya kimbingu, ule mtandao wa kimbingu. Hajaitwa wala hajaambiwa Isaya sikiliza, ila anasema yeye mwenyewe ni mtume nani. Na hii ni kauli inaposema ni mtume nani, sio kwamba una address mtu mwingine, speaking to yourself for yourself. Kwa hiyo Mungu anapotaka kupeleka ujumbe anasema na nafsi yake, na lugha yake ni ajabu. Anasema ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Hapa ndipo ninahitaji usikilize tena mchana wa leo. Anapozungumza ni mtume, iko kwenye umoja. Atakaye kwenda anazungumza kwenye umoja, lakini anaenda kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Hapa anabadilika kutoka umoja, anasema kwenye wingi. Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Lakini sio lugha ya mara ya kwanza kuandikwa na Biblia. Nimesema katika Mwanzo 1:26, tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Lakini inaanzaje? Mungu akasema, ni umoja. Lakini sikiliza anavyosema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kuanzia Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anajitaja zaidi ya nafsi moja katika lugha ya wingi. Mtu mmoja anasema subiri kidogo mchungaji, hivi ni kweli kwamba Mungu ni mmoja na nafsi ni zaidi ya moja? Ndiyo, maana hiyo ni Mwanzo 1:26. Lakini hebu angalia siku ile baada ya anguko la mwanadamu katika ile Mwanzo 3 mstari wa 22, Mungu akasema. Bado inaanza na umoja, lakini angalia alivyosema, huyu amekuwa mmoja wetu, mmoja wetu. Hasemi amekuwa mmoja wangu, ila amekuwa mmoja wetu. Kwa hiyo akamfukuza. Kwa hiyo Mungu anapojisemea hasemi kwenye umoja, anasema kwenye wingi, amekuwa mmoja wetu. Kama angelikuwa Mungu ni nafsi moja pekee, tungesikia akisema nimfanye mtu kwa sura yangu, kwa mfano wangu. Na lakini sikiliza, mfano wetu na sura yetu. Akija kusema kwa Adam baada ya kuanguka dhambini, amekuwa mmoja wetu, hasemi mmoja wangu. Lakini sio tu hapo kitabu cha Mwanzo, lakini Mwanzo sura ile ya 11 wakati wa ule mnara wa Babeli, sura ya 11 ya Mwanzo na ule mstari wa 7, Biblia inasema na tushuke. Mungu akasema na tushuke tukawachafulie usemi. Yani sikiliza ndugu zangu, ya Mungu anapozungumza yeye mwenyewe, when he is addressing to himself, hasemi katika umoja, anasema katika wingi. Kwa hiyo na tushuke tukawachafulie, maana yake ni nini? Si peke nafsi moja, ni zaidi ya nafsi moja. Lakini hicho ndicho unakiona kwa Isaya tena, ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Dunia inawayawaya kama mlevi leo. Baadhi ya watu waliosadikika kwamba walifahamu Biblia, kadri tunaposonga mbele wanajitenga na fundisho la kweli la Biblia ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini nafsi zaidi ya moja. Na aliyetufundisha ya kwamba zinaishia tatu ni Yesu mwenyewe. Ndiye aliyesema kwenye Mathayo 28 mstari wa 19, enendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Ndiye aliyetuambia ile nafsi katika wingi uungu unaishia tatu, na hatuna zaidi ya tatu, na hatuwezi kuishia mbili, maana aliyetufunulia ni huyo anayeitwa Mungu Mwana. Na Biblia inaeleza katika Injili ya Yohana 1 mstari wa 18, hakuna aliyemwona Mungu mahali popote isipokuwa Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba. Huyu ndiye aliyemfunua. Na lile neno kumfunua sio apokalipsisi kama inavyotajwa kwenye Ufunuo, ila linaitwa exogomai. Exogomai ndio ambao tunatoka Neno la Kiyunani inaitwa, la Kiingereza exegesis. Exegesis, when you are, unaporuhusu fungu la neno la Bwana liweze kuruhusu exegomai, yani Kristo anakuja kwa sababu ya process inaitwa exegesis. Na baadhi watu wanasema eti baba alipasuka kwenye kifua. Ha, shetani kavae nguo. Kavae nguo shetani. Hicho ndicho kinachoelezwa pale. Na baada ya kueleza hivyo, huyu anaitwa Mungu Mwana na ndiye anayetajwa vizuri kwenye Tito 2:13. Tukitazamia hiyo ni tumaini lenye baraka na mafunuo ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yesu ametajwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu, lakini sio tu yeye. Paulo anayesema, amelirudia tena katika kitabu kile cha Warumi 9 mstari wa 5, anaelezea Waisraeli walipewa mafundisho ambao katika wao mmoja alikuja Yesu Kristo ambaye ni Mungu wa wote, kwenye Warumi 9 mstari wa 5. Lakini sio hivyo tu, katika kitabu kile cha Matendo sura ya 20 mstari wa 28 unamuona Paulo akiandika, litunzeni, jitunzeni na mlitunze kanisa la Bwana ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi muwe waangalizi wake, alilolinunua kwa damu yake. Yaani anasema kanisa lake Mungu ambao Roho Mtakatifu amewaweka ili alinunue kwa damu yake mwenyewe. Na ukiangalia ile lugha inakurudisha kwa huyu Mungu ambaye amelinunua, na Biblia inaeleza ameinunua kwa damu yake. Yaani kanisa limenunuliwa kwa damu ya Mungu. Halafu mtu aseme Yesu Kristo sio Mungu, basi tumenunuliwa kwa damu ya nani? Biblia inaeleza ile damu iliyomwagika ilikuwa damu ya Mungu. Hiyo damu ya Mungu hiyo. Na Biblia inaeleza wazi kabisa katika swala zima la uungu wa Yesu Kristo, kwa maana yeye pekee, hata Tomaso alikiri baada ya Yesu kufufuka, akamwambia njoo Tomaso, weka mikono yako kwenye alama zangu za mikono ya misumari katika ubavu. Na Tomaso akamalizia akisema Injili ya Yohana sura 20 na mstari wa 28, aliishia tu kusema Bwana wangu na Mungu wangu. Yaani anamuona Yesu ni Bwana na Yesu ni Mungu. Na kama hao walikiri na Yesu hajakanusha, ndio maana alibaki hivyo hivyo. Niliwaambia hivi wiki ya kwanza ya kwamba ajenda iliyompeleka Yesu Kalvari, iliyochukuliwa na viongozi wa dini ya Kiisraeli, ilikuwa ni yeye kujifanya kuwa sawa na Mungu. Na tulipita katika mafungu hayo. Yaani ndio iliyompeleka kwa tawala ya Rumi ya kale. Hivyo ndicho kinachoeleza. Lakini swali linabaki, sikiliza ndugu zangu, ni Mungu pekee anayeweza kumfunua Mungu. Kama Yesu hawezi kuwa Mungu, atapoteza sifa ya kutufunulia Baba. Najua kule Uingereza baadhi ya dini za Kikristo wamepata shida kumuita Baba ni Baba. Wanasema itakuwa ni kunyanyapaa gender. Currently wanaendelea na shida hiyo. Na ni kwa sababu tunasonga mbele, maana wanaposikia Mungu ni Baba, akili inahamia kwenye gender. Lakini Baba anapozungumzwa pale ni zaidi ya hicho ambacho watu wanafikiri. Hicho ndicho kinaendelea hapo, na ndivyo ambavyo Mungu wetu anapaswa kujua. Na kadri tunavyosonga mbele, Biblia inasema neno hili ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Sasa nataka nione kitu cha kwanza, nani aliyesema siku hiyo kwenye hiyo Isaya 6 mstari wa 8. Fungua Biblia pamoja nami kitabu kile cha Matendo sura ya 28 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Hebu fungua hapo tusome wote kwa pamoja. Nataka uangalie jambo hili jinsi ambavyo Mungu wetu anataka wewe na mimi tuweze kufahamu nyayo zisizopungua. Katika kitabu kile cha Matendo sura ile ya 28, Matendo sura ya 28, na hapa neno la Mungu linasema katika mstari wa 25, ninasoma kama ilivyoandikwa: na walipokuwa wapatani wao kwa wao, wakaenda zao. Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, Mstari wa 26, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala mtafahamu, na kuona mtaona wala mtatambua, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kwa kusikia kwa masikio yao, na kwa kufahamu kwa mioyo yao, na kwa kubadili nia zao, nikawaponya. Katika kitabu hiki cha Matendo, Paulo anaturudisha kwa Isaya. Anasema yule aliyesema na Isaya ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Aliposema Isaya, mimi hapa nitume, ndipo akaendelea kusema, enenda ukafulize kusema, wana macho hawataona, wana masikio hawatasikia, kaunoneshe moyo wao, wasije wakaomba wakaponywa nikawaponya. Tarudi kidogo kwenye lugha ni maanisha nini, lakini Paulo anatueleza hivi, yule aliyetamka siku ile ni mtume nani? Nani atakaye kwenda? Na aliposema mimi hapa nitume, na ujumbe aliyompa ni huu, nenda uambie, watatazama wasione, watasikia wasielewe. Hakuwa mwingine. Paulo anasema alikuwa ni Roho Mtakatifu, na Biblia inaeleza maneno yale yanatimia ambayo Roho Mtakatifu alinena kwa baba zenu kwa kinywa cha nabii Isaya, kwamba fuliza kusema, wana macho hawataona, wana masikio hawatasikia. Yaani hili andiko liko wazi kwamba yule aliyenena kwenye ile njozi ya Isaya sura ya 6 na utume wa kwenda hakuwa nafsi nyingine yoyote, alikuwa ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana anazungumza maneno haya kwamba hizi nafsi tatu utaziona na bado ni Mungu mmoja na nafsi ni tatu. Ni kama usipoelewa hivyo, basi ina maana huelewi ndoa. Pastor Peter alikuwa anazungumza hapa juu ya ndoa ya kwamba ni mwili mmoja, alipokuwa anaturejesha kwenye ile Mathayo 19 akasema kwa sababu hiyo sio wawili, katika ule mstari wa 5 wa 6 hawatakuwa wawili, watakuwa ni mwili mmoja, na aliunganisha Mungu wanadamu asiwatenganishe. Kama ndoa unaijua ni mwili mmoja, na una tumbo lako na mdomo wako, ukishiba wewe mwenzako hawezi shiba, na ukiugua wewe mwenzako bado ni mzima, na hata akifa atazikwa wewe, wewe unabaki. Kama unaelewa kwa nini Mungu anasema ni mwili mmoja lakini nafsi ni mbili, unashindwaje kuelewa Mungu ni mmoja nafsi tatu? Unashindwaje? Unashindwaje kuelewa Mungu ni mmoja na nafsi ni ngapi? Kama utaelewa juu ya ndoa ni mwili mmoja nafsi ni mbili, hautaelewa Mungu mmoja nafsi tatu. Ndio maana ndoa zinalia, kwa sababu walio ndani ya ndoa hawajawahi kuelewa ndoa ni nini, na hicho ndio kinachosababisha shida yoyote itokee. Lakini ameendelea, Roho Mtakatifu ndiye aliyetoa ule utume, ni mtume nani na nani aende kwa ajili yetu. Isaya aliposema mimi hapa ni tume, bali ni hii, fuliza, fuliza Isaya, fuliza kusema, fuliza kuhubiri, fuliza kufundisha. Watasikia hawatafahamu, wataona hawataelewa. Unoneshe mioyo yao ili wasije wakaponywa. Mwanzoni nikawa nadhani hivi, Mungu ana ujumbe gani huu? Mbona ni ujumbe wa ajabu sana. Nikienda haraka unaona kama Mungu anataka watu wasielewe, watu wasione, watu wasisikie. Ile ni lugha ya Kiebrania, Hebrew thinking, katika utoaji wa mada kadha wa kadha. Yaani hapa Isaya anaeleza, ingelikuwa tunasema ni kitendawili, anaitamka ile lugha kwa namna ya kitendawili. Ni Yesu aliyeiweka vizuri kwenye ile Mathayo sura ile ya 3 na Mathayo ile sura ya 13, Mathayo 13 mstari wa 14 hadi 17, ameieleza anasema maneno ya nabii Isaya yametimia vyema kwenu, maana watakuwa na masikio hawatasikia, wataona, watazama hawataona, maana wamekusudia kutofanya yaliyo mazuri. Na Paulo akaliweka sawa, wamefanya kwa mikono yao kuziba masikio na wameamua kufumba macho wasione, lengo wasije wakaongolewa na neno la Bwana. Kwa hiyo lugha ya Isaya ni hivi, Mungu anamwambia Nenda Nabii Isaya, ila nataka nikujulishe, utakapozungumza, utakapofundisha, utakapohubiri, hawataupokea ujumbe, mioyo wataifanya kuwa migumu, hawatasikia. Alichosema Bwana ni nini? Alikuwa anamwandaa Isaya ajue the mission will be difficult, utume wake utakuwa ugumu, maana mioyo yao watakuwa hawataki kuelewa, itakuwa inawakatisha tamaa. Ili Isaya asikate tamaa, Isaya asikunguae, Mungu alimjulisha mapema, nenda, ila nataka ujue aina ya watu unakwenda kuzungumza nao. Lakini akamwambia jambo hili. Isaya aliposikia mstari wa 11 akauliza, kama hali itakuwa hivyo na wao wamenituma niende, hivi itakuwa lini? Akasema, hata lini Bwana? For how long? For how long Lord? Mpaka lini Bwana? Jibu la Roho Mtakatifu linatisha zaidi. Anasema hubiri, na hapa nataka usikilize vizuri anapoeleza Isaya ile sura ya 6. Angalia kinachotajwa hapa, nyayo zisizokungua. Isaya sura ile ya 6. Lugha iliyotajwa hapa mimi naiona kama inatisha zaidi katika ule mstari wa 11. Ndipo nilipouliza, e Bwana, hata lini? Hata lini? Sikiliza, naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa haina wenyeji, na nyumba zitakapokuwa hazina watu, na nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa. Mstari wa 12, hata Bwana atakapowahamisha watu waende mbali sana, na mahame yatakapokuwa mengi ndani ya nchi. Isaya anasema, Bwana, hivi nitaonekana kuhubiri na kufundisha, na kama watu walio wengi ndio watatoa kisego kwa ujumbe, unanitazamia nifanye hivyo mpaka lini? Mpaka lini Bwana nitaendelea kuhubiri na watu hawapokee ujumbe? Roho wa Mungu akamwambia, sikiliza, hubiri mpaka mji na nchi ya Israeli itakapobaki mahame. Hubiri mpaka katika Yuda itakapobaki maganzo, nitawahamisha waende mbali sana. Kwa lugha nyingine, hubiri Isaya, usikatishwe tamaa na kutosikia kwa watu. Ujue hivi ya kwamba nitafanya mapenzi yangu. Wewe endelea tu kuhubiri na kufundisha kwa sababu ifuatayo. Hubiri kazi yako, kwa kuwa Israeli ipo, kwa kuwa Yuda ipo, endelea kuhubiri. Hubiri mpaka kila Mwisraeli ameenda kaburini, na ambaye hakwenda kaburini ameenda utumwani Babeli, ameenda kwa Waashuru na Washami. Hubiri mpaka hakuna wa kuhubiriwa. Yaani hubiri mpaka ni majivu kwa majivu, ni udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Preach, hubiri mpaka hakuna mwanadamu akusikia. Roho Mtakatifu anaposema ni hivi, kwa kuwa bado kuna sauti za wanadamu zinasikika, sio tu za wanyama na ndege, sio tu za miti pamoja na mvumo wa upepo. Kwa kuwa wanadamu bado wapo, hubiri mpaka wamefariki wote, wamekuwa ni udongo, wamekuwa ni mifupa, wameenda kaburini. Hubiri. Mungu anachosema ni hivi, wale waliotumwa kwa nyayo zenye matumaini kwa ajili ya kazi ya Bwana hawapasi kukata tamaa. Tumika mpaka wewe ama wao wameenda kwenye udongo. Usirudi nyuma. Hubiri mpaka uhakikishe Morogoro hii hakuna mwanadamu. Hakikisha kule Dodoma hakuna mwanadamu. Mungu anajua ni changamoto kubwa ya kujitoa kwa watu wake. Wanapoona wanazotoa fedha zao, wanaona kama hazifanyi kazi iliyokusudiwa. Wanapoenda na kufanya hiki na kile, wanaona kama hawatambuliwi, hakuna anayejali utumishi wao. Wanakaribisha wageni katika ibada, nani anawataja? Wanaangalia mziki na vyombo, nani anawarecognize watu hao? Wanapoona kama watambuliwi, kama kazi yake haichukuliwi, na yeye ni shemasi, lakini hakuna wanayemuona, na yeye anajitoa, anatoa fedha, anajenga makanisa, anafanya hiki na kile, lakini watu wa kuhudhuria hawapo. Wanajitoa na ubiri neno la Bwana, watu wanaonekana wapokei, mwisho wanakata tamaa. Watu hawa ni wagumu, hii kazi ni ngumu jamani, tuwairishe. Hey, sauti ya Roho Mtakatifu inasema hubiri ama wao ama wewe mmeenda kaburini. Kama bado wako wanaitwa wanadamu, hubiri mpaka majivu kwa majivu, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Hii ni habari ambayo inatia moyo kanisa la Waadventista wa Sabato. Ujumbe tuliopewa wa ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe wa kufa na kupona, na ni ujumbe unaotaka wafanye watu wa Bwana mpaka wanaporudi kwenye mavumbi. Kama bado tunaishi, huu ni ujumbe wa kufa na na kupona. Kazi yake ni hii. Mungu hajawahi kukatishwa tamaa na namna ujumbe unavyopokelewa, ila ikiwa waliotumwa watakosa kuwa waaminifu. Biblia inaeleza Isaya, nitakutaka uwe mwaminifu mpaka kaburini. Na historia inaeleza Isaya alivyouawa kama gogo linalochanwa kwa msumeno. Ndivyo alivyomaliza kazi yake aliyoitwa kuifanya, na alishikilia. Kuna adhabu alizozipitia, kuna vifungo alivyopitia, na mwisho alicholipwa watu wa taifa la kwao ilikuwa ni kumchana kwa msumeno kama vile wanayepasua gogo la mti. Na yeye sauti yake ilisonga mbele, na Mungu alikubali ya kwamba hubiri Isaya, ama wao ama mimi, mpaka wameenda kaburini. Sikiliza ndugu zangu, wakati huo ulikuwa kwenye miaka kama ya 742, wakati Isaya anapewa ujumbe huu kwenye mwaka 742 kabla ya Yesu. Ilikuwa imebaki tu miaka 20 taifa la kaskazini, maana makabila 10 yaangukie mikononi mwa Waashuru. Mwaka wa 722, kwa sababu ya kutokusikia, Mungu alisema nitakapowatawanya na nyumba zao kubaki mahame, hubiri Isaya, maana kwa kutosikia kwao wataangukia mikononi mwa Waashuru. Na ndivyo ilivyotokea mwaka wa 722, utawala wa kaskazini ukaangukia mikononi mwa maadui. Lakini sio hivyo tu, kulikuwa kuna miaka 136 wakati Yuda itaangukia kwa Wakaldayo ule mwaka wa 605. Hubiri Isaya mpaka nyumba zitakapobaki maganzo, hatakapokuwa hakuna yeyote wa kuhubiri. Usikatishwe tamaa, hubiri mpaka ama wamepotea, yeyote aliyopo hubiri, usikae kimya. Fanya kinachowezekana, kwamba wanasikia, kwamba wasikii. Habari ni hii, kuwa mwaminifu kwenye ukweli. Anachosema Mungu ni hivi, ukweli unadai wajibu. Truth calls for duty. Ikiwa wewe na mimi tunafahamu ukweli huu, maana yake tunawajibika. Kama Isaya umejua Mungu ni mtakatifu na umeona watu hawa pia wana midomo michafu, ukweli umekuangazia ukafahamu hivyo, maana yake unawajibika. Tausi wa kufahamu ukweli, ukweli utawataka mwajibike. ATAPE kwa kufahamu ukweli huu mtataka mwajibike, kwa sababu ndio ukweli. Kihonda, kanisa la Sabato na mtaa, kwa kufahamu ukweli msiweke silaha chini, fanyeni mpaka hakuna wa kutumika kwa ajili yake. Kwa kuwa bado wanadamu wenzetu watakuwa hai, usikate tamaa, maana huu ni ujumbe tulioitwa. Mpaka nyumba zimebaki maganzo, mpaka yamebaki makaburi, mpaka hakuna wa kumwambia ukweli. Yaani kanisa la Bwana limeitwa kusema ukweli na kutoa kwa ajili ya ukweli. Na ndicho kinachoitwa. Kwa ajili ya fedha tunatoa, kwa ajili ya wakili tulizopewa shuleni, zote ni za Bwana, alitupatia vipawa na karama. Walioko serikalini, walioko kwenye mashirika, wale walioko kwenye nafasi mbalimbali, umewekwa pale utumikie ukweli, na kwa sababu unaujua ukweli, ukweli una wajibu, wajibu wa kutumika hata ajapo mara ya pili. Tutaitwa kusema ukweli na kuishi ukweli na kutumikia ukweli. Huu ndio wajibu tulioitwa. Hubirini na fundisheni na jitoeni na toeni mali zenu mpaka hakuna mwanadamu atakayehitaji kuguswa na karama hizo. Neno la mwisho ambalo Isaya aliambiwa katika ule mstari wa 13, na hili ni neno nadhani lilimtia sana moyo nabii Isaya. Katika mstari wa 13 alisema, sikiliza mstari wa 13, bado Roho Mtakatifu anaendelea kumwambia, anasema, na ijapokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake, yani anazungumzia moja ya 10 itabaki, italiwa hii nayo, hiyo nayo italiwa kama mvinje na kama mwaroni ambao shina lake limebaki ingawa imekatwa, kadhalika mbegu takatifu ndiyo shina lake, itabaki sehemu ya 10. Sehemu ya 10 maana yake anazungumzia asilimia ya mabaki. Anachomwambia Isaya ni hivi, wako watakaosalia, wako watakaokumbatia ukweli, ingawa idadi yao sio kubwa, lakini nataka nikwambie Isaya, wako asilimia watakao baki. Hao Bado nitawachuja tena, nitawapitisha tena na tena kwenye tanuru tena na tena. Yaani Mungu ana nia ya kusafisha, ana nia ya kupata ubora na kwa sababu ya ubora anawapitisha. Anamwambia Isaya, watakuwepo mabaki, lakini hata hao mabaki nitawapitisha tena na tena. Na nyinyi mnaelewa alivyopitisha yale mabaki, sio tu kwa Wakalidayo, akawapitisha kwa Wamedi na Wajemi pia, kana kwamba itosha akawapitisha kwa Wayunani, kana kwamba itosha akapitisha kwa Warumi. Wakati Yesu anakuja bado anaona mabaki wapo, bado wanaendelea kuchujwa, wanapita kwenye tanuru. Hata hiyo 1 ya 10 nitawapitisha kwenye majaribu, niwapitishe kwenye usafishaji ili waweze kung'aa. Sikiliza ndugu zangu, ni ndani ya miaka 700 tangu ujumbe wa nabii Isaya, Mungu alichomwambia ni hivi, watakuwepo bado, nitaendelea kuwasafisha. Ndipo ile miaka ya 700 ilipopita, katika ule mwaka Yesu anazaliwa, ni ndani ya hao mabaki waliokuwa waaminifu. Ni kama anasema laiti Isaya angelikuwepo angeweza kuona walikuwepo walioitikia ujumbe wa Yohana Mbatizaji, wakasikiliza ujumbe wa Yesu Kristo, nao mitume wakamwamini, wakasonga na siku ile ya Pentekoste, wakaendelea mpaka kipindi cha wana marejeo na mpaka kipindi cha mwisho kanisa waliosalia na utume wao. Mungu alimwambia Isaya, kutakuwepo mabaki, nitawapitisha kila kona. Maana yake ajue hivi, sio bure, neno lake lazima litafanya mapenzi yake. Ninapenda ile lugha aliyotamka pale, yatakuwepo mabaki. Na hii mabaki ameirudia kwenye ule mstari, ameizungumza kwa namna nyingine tofauti aliposema unoneshe mioyo yao, unoneshe, yani wafanye mioyo yao inenepe, make their hearts fat, mioyo yao inawili. Yani ujumbe ni wa ajabu, ni kama inavyofanya kazi ya mionzi ya jua, ikikutana na barafu, barafu inayeyuka, lakini ikikutana na udongo unazidi kuwa mgumu. Yani neno lina kazi mbili, kama haliwezi kuniongoa litanifanya kuwa mgumu. Neno lina kazi kubwa mbili. Kazi yake ya kwanza ni kuniokoa, lakini kama sitakubali, Yesu alisema kwenye ile Yohana 12 mstari wa 8, mimi sitamhukumu mtu, ila neno ulilolisikia litakuhukumu siku ya mwisho. Neno ndio maana anafananisha Yeremia kama nyundo inayopasua miamba. Neno linafananishwa na Paulo kwa Ibrania sura ya 4 mstari wa 12, ni upanga unaopita ukatao kuwili. Unajua makusudi ya moyo, unajua kila kitu, unagawanya nafsi. Neno linatakasa na neno litafanya mioyo kuwa minene. Make their hearts fat. Wanawili kwa lile neno. Inaacha usema ni hivi, kazi yako ya uaminifu haitapita bure. Mungu atalimaliza neno lake na atalikata. Sio lazima uone matokeo leo, lakini uwe na hakika mwenye neno atafanya mapenzi yake. Nyayo zisizokungua ndizo pekee zinazofanya Yesu asije mpaka sasa. Habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, na ndipo mwisho uje. Neno halitaacha, litaendelea kusikika kwa kuwa wanadamu wenzetu bado wako hai. Kila alicho nacho mtu kitaitwa kwa ajili ya neno. Neno limekuja katika kipindi hiki na msukumo wa kanisa, jihusishe. Maana yake ni nini? Kujihusisha ndiko kunakoleta mwisho na Yesu kuja mara ya pili. Mwisho hauletwi na ajali na matetemeko, hauletwi na uviko 19, hauletwi na njaa, hauletwi na vita. Yesu alisema hayo ni mwanzo wa utungu kwenye ile Mathayo 24 mstari wa 8. Ila habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Jiunge katika nyayo zisizokungua. Usikate tamaa. Kukungua ndio neno natamka pale, inaitwa shamit ambayo inatajwa pale kwa Kiebrania, lakini kwa Kiyunani wao anaita prosikupto, ambayo inamaanisha kukunguaza. Unakwaa mguu wako unaenda against. Lakini kule kukwaa sio kujikwaa unanyanyuka, hapana. Ukikwaa unaenda mazima, hautainuka tena. Nenda ulione matumizi yake wakati wanasafirisha sanduku la agano, walipo ng'ombe wakakungua, ndio lile neno linalotajwa pale. Hawakuendelea na safari tena, waliahirisha wakaacha. Nenda uliongalia matumizi yake kwenye Agano Jipya linavyotajwa, mtu akikungua hawezi inuka tena. Anachosema ni nini? Nabii anaambiwa na Bwana ya kwamba uwe mwaminifu kwenye ukweli, usikunguae, usichoke, usikatishwe tamaa. Kukata tamaa hautainuka.
Hautainuka. Kitakachoinua watu wa Mungu ni kufanya kazi ya Bwana. Ukijiondoa kwenye kazi ya Bwana umekungua. Kinachowainua watu wawe na afya njema kiroho, wawe na uhusiano na Bwana ni habari njema ya ufalme. Kanisa sio ustawi wa jamii. Kanisa limeitwa kwa kazi ya Bwana, na ni kwa kazi ya Bwana pekee unapoifanya inakusogeza na mwisho wa dunia, inakusogeza na mwisho wa dunia na mwisho wa hatua yako ya mwisho. Usipokungua ni kumuona Yesu anatokea. Ni wale wanaotembea na utume, hao ndio watakaomuona Yesu. Kukungua katika utume ni kukosa kumlaki Bwana ajapo. Hizi ni nyayo zisizokungua. Habari njema ni hii, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Unakataje tamaa na una Yesu kwa sababu ya kiongozi fulani wa serikali? Unakataje tamaa na una Yesu kwa sababu ya kiongozi fulani wa kanisa? Unakataje tamaa ukiwa na Yesu kwa sababu ya mwenzi, kwa sababu ya mzazi? Inatokeaje hiyo? Huyo aliyekuita ni mtume nani? Nani atakaye kwenda ndiye aliyeahidi, nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa nchi. Ukamilifu wa dahari, usijikwae, maana safari ya utume haiishii hapa, inaishia ama unaenda kaburini. Ndipo anasema wengi walalao nitawafufua. Kama atakukuta ukiwa hai, utakutana naye hatua ya mwisho, mbele ya maliwali, mbele ya wakuu wa nchi, mbele ya nani. Na Yesu alisema watawachukua mbele ya viongozi, na huko mtanishuhudia. Hizi ni nyayo zisizopungua, unstoppable, haziregei nyuma, imara. Yesu usipoweka pamba, usipoweka inta, utasema mimi hapa nitume mimi. Na mchana huu wa leo wanaosema Yesu nitume mimi, simama pale mlipo, simameni pale mlipo. Yesu nitume mimi. Ndio maana wale wanaokwenda kubatizwa leo kokote kwenye vituo sehemu mbalimbali ni kwa sababu wanahitaji wale waliotakaswa. Ndio maana unaanza na ubatizo na ubatizo Roho Mtakatifu juu yako, na ameahidi kuwa pamoja nasi, na unasema leo na mimi najitoa kwa ajili ya ubatizo. Katika hao wanaokwenda kubatizwa, njoeni hapa wakati tunamsifu Bwana. Wimbo wa mkutano, na mtumishi wa Bwana atakayetubariki leo ni kiongozi wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania, Daktari Godwin Ole Lekundayo. Wakati watu wa Mungu wanakuja, wakati tunaimba wimbo huo, praise team hapa The Sacred, wimbo wa mkutano ambao tumekuwa nao, Yesu yuaja tena. Wakati watumishi wa Bwana kwa ajili ya kubatizwa, na hata wewe umekuja leo tu, tembea, jiunge na watu hawa. Wakati unaimba huo, piga panda, Yesu yuaja tena. Hiyo ni sauti ya kwamba jihusishe, jishirikishe. Huu ni utume usioisha mpaka wewe umeenda kaburini, ama mimi, ama watu hawapo. Imba kwa furaha, piga panda, Yesu yuaja tena. Tume ndio unaotupeleka ukingoni na kuja kwa Yesu. Usikunguae, usivunjike mguu. Usivunjike mguu. Tembeeni watu wa Mungu, wale ambao wanatoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Sacred, Sacred, karibuni mtuongoze mkutano tunapoimba wimbo huo.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tembeeni,
Itowe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tembeeni, tembeeni watu wa Mungu.
Popote Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tembeni, tembeni kwa Mungu.
Maradhi, hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu, njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Baba yetu Mungu mwema, wewe hukutuumba wala hukutukomboa kwa njia ya Yesu Kristo ili tukae tu na kufurahia wokovu tulioupata, lakini lilikuwa tegemeo lako kwamba kila aliyeumbwa kwa sura yako na hasa kila aliyekombolewa apeleke habari za ufalme wako kwa wanadamu wenzake, na kwa njia hiyo awatayarishe nao wajiunge naye kwa ajili ya uzima wa milele. Na hivyo Baba, tunakushukuru kwamba mchana wa leo umeona vema kutukumbusha tena juu ya hilo unalolitegemea kwa kila mmoja wetu, kwamba baada ya kutuumba, baada ya kutukomboa, unategemea kila mmoja wetu apeleke habari hizi njema za ujio wako Yesu mara ya pili katika kona zote za dunia hii.
Lakini lilikuwa
Baba, tunaomba utupatie uwezo wa Roho yako Mtakatifu ili tusizembee, lakini tufanye kwa uaminifu, tukitambua ya kwamba tutakuja kutoa hesabu mbele zako kwamba yule tuliyeishi jirani naye, yule tuliyefanya kazi naye, yule tuliyesoma naye, lakini yule aliye katika nyumba zetu, je, tulifanya sehemu yetu kwa uaminifu kiasi gani kumfahamisha juu ya ufalme unaokuja upesi? Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Paul Semba ambaye mchana wa leo umeona vema umtumie kutukumbusha tena. Lakini Baba, tunapowaeleza watu wako wanadamu uliowaumba juu ya ujumbe huo wa pekee, nao wana wajibu wa kusikiliza na kumsikia Roho wako Mtakatifu anapowashawishi waweze kuitikia na watoe maisha yao kwa ajili ya umilele. Tunakushukuru mno Baba kwa ajili ya majuma matatu haya. Umejitukuza mno Yesu Kristo, na umetimiza lile ulilosema ya kwamba nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kwangu.
Amina.
Na Baba, tumeshuhudia kwamba zaidi ya watu 16,000 na zaidi kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako Pastor Paul Semba na wenzake waliokuwa wanahudumu naye katika mambo ya afya, katika mambo ya mahusiano. Baba, umejitukuza mno, umejipatia wengi waliokubali kutembea katika safari ya kuelekea katika makao yale ya amani.
Amina.
Mchana wa leo umeona vema tena kujitukuza zaidi Yesu Kristo, na umeweza kujiinua na kwa uzuri wa makovu uliopata kwa ajili ya kila mmoja wetu. Baba, watu wengi katika vituo wamejitoa, lakini hata hapa Kihonda tunaona mafuriko ya watu Wameendelea kujitoa wakisema ya kwamba watakuamini, watajiunga na jeshi hilo linaloelekea katika makao uliowatayarishia, lakini huku wakitembea katika njia hiyo ya kuelekea kule katika nyayo zako Yesu Kristo, watakuwa njiani wakiwavuta wenzao kwamba nao wajiunge nao, na mwisho litapatikana kundi kubwa.
Amina.
Yohana wa Ufunuo anasema, kisha nikaona watu wengi kama mchanga wa bahari, lakini waliokombolewa kwa sababu ya damu yake Yesu Kristo.
Amina.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Semba. Tunamuombea uendelee kumtumia hivi na zaidi ya hivi nyakati zote. Endelea kuitumia sauti yake. Tunashukuru ulivyotawala sauti yake kwa majuma matatu. Tunashukuru kwa ajili ya kutawala sauti za wale wengine waliokuwa wanahudumu naye. Na Baba, leo wako wengi ambao watamkana shetani na njia zake mbaya na wataamua kufuata Yesu katika njia yao yote.
Amina.
Tafadhali wapokee, washike kwa mkono wako wa kuume, na adui asiwapokonye mkononi mwako. Wakae mahali salama hadi Yesu atakapoonekana mawinguni, ukiwatamkia na ukitutamkia sote. Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika furaha ya Bwana wako. Amani yako itokayo inaendelee kutawala ndani ya mioyo yetu. Twaomba ya kwamba hudumu nasi sasa na hata milele, maana tumeomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Amina.